Ikiwa leo ni siku nyingine, tunaenda kuzungumzia mchezo wa Simba ambao umekamilika. Naweza nikasema ni usiku wa kuamkia leo mchezo ulikamilika, Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, mabao yakifungwa na Chris Mugalu, lakini pia Sadio Kanouté na wenyewe wakijifunga. Sasa tunazungumza na baadhi ya wadau kutoka Ukonga na tutasikiliza maoni yake, alitazama vipi mchezo na vitu kama hivyo, lakini pia kumbuka pia kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi, itakuwa umetisha zaidi. Bwana ni aje?
Naam, kama kawa.
Isho vipi?
Safi.
Simba kindakindaki au?
Lialia kabisa galagala, kushabikia Simba una dhambi kabisa.
Bwana, tumekuja na lengo tu ni kutaka kufahamu kwanza dakika 90 za mchezo wa jana. Kwanza mchezo uliutazama au sio?
Ah, wote nimeutazama wote mpaka dakika, yaani mpaka matangazo nimetazama. Yeah.
Simba jana imeibuka na ushindi wa mabao 4.
Naam.
Ni ushindi ambao uliutegemea?
Hapana, ila nilitegemea ukubwa wa Simba utafanya maajabu, ila sitegemea ushindi wa mabao 4. Naam, ila nilitegemea ukubwa wa Simba kwa Mkapa Lunyasi tunafahamika tukiwa mazingira yale kwamba hatuna dogo. Simba anapokuwa anahitaji jambo lake eneo kama lile kwa Mkapa, tunashukuru Mungu. Uitikaji wa Simba mashabiki wa nafasi ya tatu katika uwanja, tukaibuka kwenda kutazama mpira, ukatufanya kupata nguvu wachezaji na kujiona kwamba da, iweje watu waangushe, tupo Lunyasi kwa Mkapa. Simba akiwa na nguruma huwa ana jambo dogo. Watu wametoka mikoani mbali, wametoka Mwanza, wametoka Molo, wamekuja kuitazama Simba. Simba ana baya Dar es Salaam. Ila tu jambo ambalo napenda kulipongeza au napenda kulizungumzia, ukiona mtu anafanya mema na mazuri, penda kuiga, penda kuiga. Uwepo wa Simba Tanzania inajulikana Afrika. Uwepo wa Simba inafanya ligi yetu inaongezeka thamani. Imesajiliwa ligi yetu mwaka 64, inaitwa Fati, mpaka inakuja kubadilishwa enzi za Tenga. Hatujawahi kupeleka ushiriki wa timu 4. Iweje uwepo wa Simba? Uweje uwepo wa Simba? Simba nguvu moja. Nguvu moja.
Baada ya kuona kikosi ambacho kiliweza kuanza jana cha Simba, ulipata mshtuko ama uliamini sasa hiki kikosi Pablo hapa hajazingua?
Huwa mara nyingi katika kikosi ukikiona kama wewe ni shabiki wa Simba kweli kindakindaki, rotate ya kikosi ndio lazima mara nyingi upate mshtuko. Chris Mugalu ametoka kwenye injury, amekaa muda mrefu bila match fitness, lakini ametuonesha makubwa na ukubwa wake juu ya Simba. Katika swala hili Simba amefanya kwamba tumuone kwamba ni mnyama, ni ukubwa wa Simba. Simba yuko Lunyasi babu, ana baya.
Pape Ousmane Sakho ni mmoja kati ya wachezaji jana ambao walikosa nafasi nyingi sana. Naweza nikasema ni nafasi 3 au 4. Tunazungumzia vipi nafasi yake katika mchezo wa jana?
Sakho ni mchezaji mzuri kwa sasa hivi hapa, ambaye kidogo naye Simba kwenye michuano ya kimataifa alibeba mgongoni mwake. Ukitazama mechi ya nyuma, yeye ndo alituinua Lunyasi. Pia mechi tu ilikuwa iko sawa kwa upande wake kwa siku ya jana, kwa ubora na ukubwa wa Pablo, yeye mwenyewe ndo alitazama na kutuamua kutufanyia sabu iliweza kutukomboa wa Simba. Tunatinga robo finali kwa kishindo, tunamtaka aliye mbele. Tunamtaka aliye mbele.